Mtazamaji wa television, kwa majina yangu naitwa Dorcas Jumanne. Leo tuko katika kiwanja EAGT Igogo B. Tutaenda kuwauliza wanafunzi walioshiriki katika kongamano la watoto. Tutaenda kuwauliza wamejifunza nini, wamefurahia nini katika kongamano la watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Christina Nkonji, nimeokoka nampenda Yesu, nasalia katika kanisa la EAGT Matendo kwa Mchungaji Kalume Pambije Barunguza.
Umejisikiaje kufika katika kongamano la watoto?
Nimejisikia furaha kwa kuwapokea wageni wetu, na tena nimejisikia amani katika moyo wangu kwa kuwa kongamano limekuja mahali hapa. Pia nimejifunza mambo mengi kutoka kwa watoto wengine.
Umejifunza nini katika kongamano la watoto?
Nimejifunza kuwa na sisi tujifunze kuongea Kiingereza, Kiarabu na lugha zingine.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani?
Naitwa Veronica John, nimeokoka na mpenda Yesu, nasali katika kanisa la EAGT Matendo kwa Mchungaji Kalume Mpambije.
Katika kongamano la watoto umefurahi kipi? Umependa kipi?
Kwa kweli mimi nimependa watoto walivyokuja katika kongamano hilo, walivyoshiriki. Kweli mimi nimefurahi, namshukuru Mungu kwa hilo.
Nitaenda kumuuliza MC aliyekuwepo katika kongamano la watoto, nini amejifunza katika kongamano la watoto? Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Nzuri. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Gertruda Shimba.
Umejisikiaje kufika katika kongamano la watoto?
Nimefurahia sana kuhudhuria katika kongamano hili, kwani kongamano lilikuwa ni zuri, pia lilikuwa ni kubwa sana.
Umejifunza nini katika kongamano la watoto?
Nimejifunza mambo mengi. Kwanza kabisa ni watoto wanavyojifunza kusoma Biblia. Pia watoto wamefanya mambo mengi mazuri sana, tunamshukuru Mungu.
Ushauri?
Ushauri wangu, wazazi wawafundishe watoto jinsi ya kusoma Biblia, alafu wazazi wawalee watoto katika misingi ya neno la Mungu.
Asante. Baada ya kumsikia MC namba 1, tutaenda kwa MC namba 2 kumsikiliza anasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa John Samson Kabote.
Umejisikiaje kufika katika kongamano la watoto?
Nimejisikia vizuri na pia nimejisikia furaha sana, kwani ni mambo mengi ambayo nimeyaona katika kongamano hili.
Umejifunza kipi? Umefurahi kipi katika kongamano la watoto?
Nilichojifunza ni kwamba watoto wamefanya vizuri.
Ndugu mtazamaji wa iTelevision, huyu ndio jaji wetu aliyetupatia mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Tena kumza machache kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Josefu Ulami.
Katika kutupatia mshindi wetu wa kwanza, wa pili na watatu, umepitia changamoto gani?
Hakuna kazi sio kuwa na changamoto, ndugu mtangazaji. Nimepitia changamoto mbalimbali ambazo nimeziona. Kwanza, namna ya upangaji wa matokeo, wakati mwingine usomaji wa vifungu vya Biblia, wasomaji walikuwa wanakwenda haraka sana, unashindwa kuvikariri, hivyo namna kuandika kwamba kapatia ama kupatia ilikuwa inanipa tabu sana, lakini nikawa makini sana ili nisije nikapotosha alama ambazo anapaswa pewe. Kwa changamoto ni kwamba hawakuwa na kwenda kwa vituo. Naomba sasa wakati mwingine wanakwenda kwa vituo vizuri, ili mimi kama jaji niweze kujiridhisha kile wanachokisoma kama kinaendana na maandiko matakatifu kwenye Biblia.
Umefanya njia gani mpaka ukatupatia mshindi wa kwanza, wa pili na watatu?
Unajua kila topic ilikuwa na vigezo vyake na alama zake ambazo zimepangwa na meza ya majaji. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda kwa utaratibu ulioandaliwa kwamba topic hii inatakiwa pewe alama gani atakapokuwa ameanza hapa mpaka hapa. Kwa hiyo aliyekuwa anakwenda bila kutetereka alikuwa na alama zake, aliyekuwa na yumba kidogo alikuwa na alama zake, aliyeyumba sana alikuwa na alama zake. Kwa hiyo kwa namna hiyo alama zilikuwa zinakwenda zikifanana kidogo kidogo. Ndio unaona hata mshindi wa kwanza na wa pili wameachana kidogo kati ya alama 48 na 47.
Asante. Huyu ndiyo mchungaji ambaye alikuwa anashirikiana katika kongamano la watoto, ndiye mwenyeji wetu wa kongamano la watoto. Nitaenda kumuuliza maswali kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Kalume Mpambije Barunguza.
Umejisikiaje kufika katika kongamano la watoto?
Nimejisikia vizuri, nimejisikia furaha, nimejisikia amani.
Umejifunza nini katika kongamano la watoto?
Nimejifunza kwa watoto wako vizuri kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo kupitia Biblia.
Katika ushauri kwa watoto ambao walifika katika kongamano hili.
Na washauri waendelee kujifunza zaidi na zaidi.
Ndugu mtazamaji wa iTelevision, mimi ni mtangazaji wako Dorcas Jumanne. Tulikuwa pamoja mimi na wewe katika kongamano la watoto. Kwa hiyo nakuaga, bye.